E bwana, mambo vipi kama kawa, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted, you already know, huh? So guys, welcome again kwenye the Lil Ommy podcast. Kakawa, show some love man, subscribe channel hii, gonga like, angusha comment, share videos hizi hapa kwa washikaji zako kwenye your social networks, kwenye group zako za WhatsApp, inakuwa ni unyama sana. So leo kwenye the Lil Ommy podcast niko na Melanin Queen. Ladies and gentlemen, I got Phina right here. You good?
Yay! I'm good.
Unyama ni mwingi eh? You look good though.
Sana. Thank you. Just good. I need gorgeous. I need gorgeous.
Gorgeous. Unyama ni mwingi sana.
Thank you.
Unachukua muda gani in case kama unataka kutoka hivi for an interview, labda there's an occasion or something kwa ajili ya kujiandaa?
Well, it depends na occasion kwa sababu kama interview labda maybe 2, 3 hours.
Okay.
Yeah, kwa sababu I need my makeup done, unajua vitu vingine, yeah, a lot. Lakini kama ni event pia, yeah, 3 to 4 hours.
Saa 3. Yeah.
Lakini you need to tell me mapema and like kama a day before kwamba I have something.
Yeah. Very true. Sio vitu za ghafla ghafla tu and stuff.
Yeah. Ay, utanisubiri.
Ni kivumbi.
Ni hatari, ni kivumbi.
Oh, so wewe unakuwa una team kabisa ya stylist, ya makeup, everybody around you.
Yeah, I do. Lakini also depends on the event. Yani event ndo ina determine kama natumia stylist ama sometimes I style myself. Yeah, because I think I'm quite good.
Oh yeah.
My sense of style and fashion nafikiri ni nzuri tu. So, lakini ikiwa ni labda event kubwa na nini inahitaji extra, you got like mimi niwe extra or something like that, ndo unakuta labda natumia stylist mara nyingi.
Oh yeah.
Yeah.
Ina make sense. By the way, congratulations, umekuwa unafanya poa sana kwenye mziki generally, lakini pia consistency yako ni ya hali ya juu sana, like back to back, una drop music, una drop like videos and everything, lakini pia speed hiyo haikuja hivi hivi, pia imezaa matunda.
Thank you.
Ulishinda tuzo au sio bana last year kama best female performer na collaboration, which is amazing. Lakini kwenye caption yako ya kuwashukuru mashabiki ulisema like you are heading to the Grammys.
Yeah.
Ndo ndoto yako like Grammy, na what do you do kufikia hapo?
Yeah. So generally ile ni symbolic kusema kwamba I'm heading for something bigger. Unajua kuitangaza Tanzania kwenye international levels zaidi. That's what I meant mostly. Lakini ile Grammy imetumika kama symbolic.
Yeah.
Ila hata if I win a Grammy as well, when I win a Grammy as well, that would be nice.
Oh yeah.
Yeah.
Una feel vipi ukiona like kazi ambayo unaifanya and then inaleta heshima kama hiyo, inaleta recognition kubwa kaa hizo, lakini pia inakupa motivation ya kufika mbali zaidi?
Najisikia vizuri kwa sababu unajua sisi tupo wasanii wengi na vitu kama hivyo, lakini unakuta wale ambao tunapata nafasi ya kusikilizwa na kuwa supported na fans, unajua sio wote.
Yeah.
Kwa hiyo I'm actually very grateful kwa mashabiki zangu, wanapenda sana kuwashukuru. Kwa sababu bila wao kusupport, unajua kazi zako zinakuwa tu hivyo, lakini unajua lazima wasupport.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, I owe to mashabiki zangu kwa ajili ya hilo swala.
Oh yeah, they keep supporting.
Yep.
Again, nimefanya kama research fupi na nika notice consistency yako, like interval yako ya kutoa mziki haichukui muda sana. Mfano kuanzia mwaka jana ulikuwa na interval labda ya kila mwezi hivi, sometimes ndo ilikuwa labda inaweza ikachukua miezi miwili, lakini hapo katikati unaweza ukaachia kama ni lyric video, ukaachia content yote long as yani uko active.
Yeah.
Alafu ikafika point ukaweka interval kama ya wiki 2 na ulikuwa tu unaachia audio, sometimes unaachia na video, lyric video, like umekuwa so active. Hii drive imetokana na nini, that energy?
Ah, unajua music is my passion na unajua kwenye industry yetu sisi ama generally tu muziki ama unajua yani just kipaji tu hakitoshi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima extra efforts zifanyike ambazo ni Sawa una kipaji, lakini industry pia inahitaji uwe very active, ufanye hivi, ufanye hivi ili watu, kwa sababu watu pia wanapewa vitu vingi sana kuweza kuvisikiliza, kuviangalia na nini.
Very true.
So what makes you stand out, unajua? So you have also to be very consistent. Lazima uwe consistent, yani kwa sababu wana mambo mengi huku, jua ni kali, sijui kazi ni nyingi, sijui na nini, lakini wanasikiliza muziki. Wakija kusikiliza muziki pia wanakuta wasanii ni wengi. Kwa nini wakusikilize wewe, wakufuatilie, na kwa nini waendelee kukukumbuka wewe? You have to be consistent.
Very true.
Yani lazima uendelee kuwapa vitu tofauti, kwa sababu mashabiki pia wako very selective.
Oh, yeah.
Kuna mashabiki wengine kuna kitu utatoa watapenda, wengine hawatakipenda na nini. Kwa hiyo you have to be consistent ili uweze kuwachota wote. Yeah.
Amazing. Na hiyo kusema kuwa tofauti pia ndo imesababisha labda hata speed ya mziki wako pia kubadilika, cause tempo ya mwanzo ilikuwa ni kwamba Phina, kuna aina ya mziki unaweza ukaimba, sio ile ya kasi sana, sio mziki wa mbio sana. I think kuanzia kule kwenye Do Salale kule na nini, speed ya mziki wako, like the tempo, ikaanza kuchange. Hiyo utofauti huu unaozungumzia pia ndo ilete pia mabadiliko kama hayo?
Yes and no, lakini niseme tu kwamba unajua katika suala la kutaka kuendelea kuentertain watu zaidi, kwa sababu obviously sanaa yetu sisi unaweza ukaelimisha, unaweza uka inspire na vitu kama hivyo, lakini pia unaweza ukaburudisha. Kwa hiyo kuna wakati watu wanahitaji kuwa inspired, kwa hiyo wanasikiliza nyimbo za tempo fulani, na kuna wakati ambao watu wanataka tu kulewa, yani full raha, yani hawataki yani uanze kuwabembeleza, sio hawataki. Kwa hiyo nafikiri kuwa na variety ya nyimbo tofauti tofauti inaweza yani inasaidia kupata audience kubwa zaidi ambayo iko diverse. Kwa hiyo nafikiri katika lengo la kufanya hivyo ndo hayo mabadiliko pia yametokea.
Oh yeah. Amazing. By the way, hongera pia kazi ambayo umefanya na Jay Melody ni ngoma ambayo like imekuja na impact kubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia miezi 7 iliyopita video ina views zaidi ya milioni 10, which is ni numbers kubwa hizi. Lakini pia hapo hapo ukiangalia mfano ngoma yako ya Sisi ni Wale ina miezi 6 nyuma na ina viewers milioni 11 on YouTube. Alafu ngoma ambayo ina viewers wengi zaidi milioni 14, of course hii ni 2 years, Upo Nyonyo. Kuona hizi numbers kwako unazichukuliaje? Like kuona impact kaa hii hapa inatokea.
Actually, siichukulii for granted kabisa kwa sababu not at all.
Yeah, you don't take it for granted.
So nashukuru Mungu kwanza kwa sababu unajua it's not easy to achieve hizi numbers ndani ya muda mfupi hivyo. Unaona hata Nyonyo imechukua kidogo muda kidogo mrefu. Lakini Sisi ni Wale, Manu, it's only 6 and 7 months. Kwa hiyo mimi kinachonionyesha ni kwamba mashabiki zangu wananifuatilia na wanani support na nafikiri wakati wa Mungu pia yani tayari ndio huu na nimeweza kupata nafasi ya kuweza kukubalika na kuwa supported kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi it means a lot na inanipa nguvu kwa sababu unajua ukiwa unatoa tu kazi na nini, it doesn't matter how consistent, how passionate you are, lakini kama mashabiki zako pia unawatolea hawakuelewi, manake hawasupport, manake sasa it's discouraging sometimes and most of the times, and inakuwa disappointing.
Very true.
Alafu at the end of the day unaweza ukavunjika moyo ukashindwa kuendelea kufanya hiyo kazi tena, japokuwa ni kitu unakipenda. Kwa hiyo mimi I don't take it for granted kabisa, na nawashukuru sana mashabiki zangu for that.
Oh yeah, amazing.
It means a lot to me.
It means a lot, yeah.
Yeah.
Unyama sana. Sometimes unajua unaweza ukawa unaongea hivyo na kufeel kwa sababu ukiona hiyo love kutoka kwa fans wana support kile ambacho wanakifanya, ina encourage kwa sababu sometimes you just do music, you love it and everything. Hivi ukikaa studio sometimes unaweza ukaimagine kwamba hii itakuwa hit na inaweza ikawa na impact kubwa kiasi fulani, au sometimes you just do it na mziki unakusurprise?
Mi nafikiri kwangu mimi sinaga hiyo, sijuagi. Honestly mi hata nyimbo zangu ambazo zimefanya vizuri zinani surprise zote, sijawahi kujua.
Zinakusurprise wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mimi ndo maana nafikiri vile vile inakuwa inanipa ile consistency na nakuwa nafanya, it doesn't really matter kama, sababu pia hata nyimbo ukitoa you need to give it time. Naelewa, ili ndo ujue kama imeenda au ni vipi. Unaweza ukaforce ukaforce ukaforce, lakini kumbe imeenda kidogo tu. Ukiipa muda, hata kama ukifanyia promotion, ukiipa muda ndo utaona inavyo grow, inavyoendelea kuwashika watu, inaendelea kuwa kubwa. You understand? Kwa hiyo Nafikiri mimi sijawahi kujua, na ndo maana nakuwaga na kama interview unakuta nimejipangia hapa labda baada ya mwezi mmoja nikichapa hii nikaangalia nikaangalia naona kama nachapa nyingine, nachapa nyingine, alafu unakuta most of the times ukiangalia labda nimeshatoa labda nyimbo mbili tena mbele au moja, ile ya ndo ina hit, kwa sababu unakuta labda umeshawapa watu muda kama miezi 2 hivi ndo wanaisikia, wanaanza kuizoea na nini.
Nyuma. Okay. Yeah.
Kwa mtu anakuja kushtuka, kwenye hii hapa hivi ndo hii sio latest release yake. It's not. Kuna watu wengine nimekutana nao kwenye comments pia wanakuwa wananiuliza kwa nini utolee, yani hauachii ngoma yani kwamba tu
Interval.
hauachii interval ya nyimbo zako. Lakini honestly sio hivyo, ni kwamba of course nazitoa, sijai kutoa chini ya mwezi mmoja.
Yeah.
Actually imetokea tu mara moja ni
Kama mara mbili I think ndio ilikuwa kama miezi 2, lakini hiyo pia ni last year.
Yeah, so at least waga naacha kama mwezi mmoja hivi ndo natoa.
Yeah. A month or so. Yeah.
Lakini sasa watu wakija kuielewa nyimbo fulani unakuta tayari nishatoa nyimbo nyingine mbele au mbili mbele. Kwa hiyo unakuta nafikiri generally niseme tu kwamba mimi sinaga hiyo na nafikiri timu yangu ndo wana hiyo kitu kujua kwamba hii itaenda au haitaenda, lakini mi kazi yangu mi ni kufanya tu kazi nzuri, mziki mzuri, to unajua share my part of me with my people.
Yeah.
Wakielewa nashukuru Mungu, wasipoelewa mi naendelea kutoanga tu.
Yeah. Oh yeah?
Ehe, tutaelewana tu.
Unyama ni mwingi. Mbele kwa mbele. I like it.
Huko huko mbele kwa mbele.
Unaendelea kusonga. I love it. So Manu ilikuja vipi, like the idea ya kufanya na Jay Melody mpaka like impact kama hii hapa imepatikana? It was your idea au mlikutana au ni team pia na yenyewe suggest?
So Jay, tulikuwa tunatamani sana kufanya naye kazi kitambo. Tukawa tunamtafuta na nini, lakini alikuwa busy nafikiri, au na mimi nilikuwa bado najitafuta kwa sababu au pia maybe it wasn't the right time.
Yeah.
Kwa hiyo tulijaribu jaribu sana hapo kumtafuta, lakini nafikiri it wasn't the right time. When the right time came, alitutafuta ye mwenyewe.
Oh yeah?
Yeah, so akaja akasema, I feel like it's the right time. I feel like maybe we should work on something. Na sisi tulikuwa tayari, we had Manu tayari. Nilikuwa nimesha record the whole song mpaka mwisho.
Okay.
Nafikiri tukamsikilizisha a couple songs ambazo tulikuwa nazo, ili pia asikie kama anaweza kufanya lolote au kama vipi we can start a new project.
Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri alivyomsikilizisha Manu akaipenda, akasema I'll work on this one. Kwa hiyo nafikiri tulienda studio I think almost the next day, and nafikiri in less than 10 minutes Jay ali freestyle.
It was that fast.
Yeah, walizima tu ile nanili aka freestyle his verse. Watu wengi hawajui kama it was a freestyle, it was just a freestyle.
Okay.
Kwa hiyo ndo nasemaga kwamba he's one of the sharpest artists ambao nilishai kufanya nao kazi. Kwa hiyo hata tukuchukua muda mrefu, hata ile ya kwake pia ambayo amenishirikisha kwenye
His album?
yeah, Usiniache inaitwa, na yenyewe pia hata ikuchukua muda mrefu, sema mimi hapa I had to repeat, repeat so that it could be perfect. Lakini nafikiri story ya Manu ndo iko hivyo, na Manu ilikuwa na maana nyingi sana.
Okay.
Kuna maana ambayo tuliishusha ili tuweze kuimba na watoto.
Kwa hiyo kuna editing zimefanyika pia.
Yeah. Kwa sababu kuna halikuwa baya, lakini ilikuwa tu kidogo wazi.
Ingeenda kimtaa ingezingua.
Mtaani mtaani kidogo.
Ingezingua. Okay.
Yeah, so nafikiri story yake ni kubwa, ndo hiyo. Sitaitaja initial meaning, lakini meaning hata ya sahii ina make sense. Maneuver.
Ambayo sasa hivi ni maneuver.
Maneuver, na yafurahia maneuver, na yafurahia maneuver.
Okay.
Maneuver ni mambo mengi, so
You can maneuver kwenye vitu vingi.
yeah.
Okay. Let's roll with that.
Yep.
Unyama ni mwingi.
The Little Omi Podcast. Turn it